Woi, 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 woi. Ni hali ya huzuni. Manze, angalia sasa hapa, huyu ni aliyekuwa mke wa Kagema, anafahamika kama Tabitha, anaweza kulia, haamini kwamba this is the last respect anampa aliyekuwa mpenzi wake, anabebwa pale, yani haamini. Alafu kwa sasa anayetazama ni Karangu Muraya ambaye pia ni kaka mkubwa wa mwenda zake Joshua Muraya Kagema, na ameweza kusimama tu hapo kwenye sanduku pale kwenye jeneza, anaweza kukuwa comforted pale, anaweza kuambiwa tu itakuwa sawa, lakini haamini, analia sana kwa uchungu, anaweza kuzungumza maneno ya uchungu pale na anaweza tu kumpa heshima za mwisho aliyekuwa kakake mdogo ambaye alikuwa ameanza kung'aa, ambaye nyota yake ilikuwa imeanza kuangaza kabisa. Na unapotazama video hii utaweza tu kukubaliana nami kwamba ni hali ya huzuni, ni hali ya majonzi, na ndiposa tu anaweza kumcomfort na anaweka mkono pale kwenye sanduku tu, anaweza kumpa bye bye, anamwambia nenda salama kakangu, nitaweza kukumiss. Unaona namna ambavyo anafanya mikono, anaguza moyo wake, anasema kwamba safiri salama, safiri salama na nitaweza kukukosa sana. Kisha anasaidiwa pale, anatingiza tu kichwa, yani amebubujikwa na machozi, haamini kwamba hatamuona tena kakake. Na anayekuja sasa ni mke wake Karangu Muraya ambaye anafahamika kama Carolkim, anapiga mayowe pale, analia, anashindwa ni nini kinaendelea hapa, lakini we haamini kwamba Kagema aliweza kuiaga dunia. Na kwa hivyo anashika tu mkono pale kwenye jeneza, anataptap tu pale kwenye jeneza ya ishara tu kwamba it is well, anaweza kumwaga aliyekuwa brother in law wake. Lakini akina mama hapo wanambeba, analia tu. Na wakati ambapo alikuwa anasimama pale kuweza kutazama, alikuwa anafunga macho na wakao wanasema kwamba lazima aweze kufungua macho ili aweze kumwona Joshua Muraya Kagema. Kwa hivyo ni safari tu ya mwisho, na hapa ni katika makafani ya KU Funeral Home, na watu wanatazama mwili wanaweza kumalizia, alafu safari iweze kung'oa nanga kuelekea katika eneo la Murang'a.